Tena, wazazi na wanafunzi wanaofaa kwenda masomoni katika nchi za Finland na Canada kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamefanya mkutano na gavana Jonathan Bii pamoja na seneta Jackson Mandago. Wazazi wakizua maswali kwa viongozi hao wakitaka kujua uwazi wa mpango huo wa masomo ambao umekwama kwa miaka miwili.
Wazazi na wanafunzi ambao hawajasafiri ughaibuni kwa masomo walikuwa na maswali chungu nzima kutaka kubaini mbivu na mbichi ya iwapo watasafiri na ni nani aliyechukua pesa zao. Wanafunzi wamesubiri kwa miaka 2 tangu serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuanzisha mradi wa kuwatafutia visa kwenda kusoma katika mataifa ya Finland na Canada.
We want to know where the accommodation money went, and we've just been in Kenya, the 180 we had paid.
Mpaka saa hii you are still telling me ongeza pesa mtoto aende, ongeza. Nitaongeza pesa mpaka lini ndio mtoto apande ndege aende?
When we initiated this program is because we wanted you to succeed. Nobody has ever planned that you mwangaika hapa ama nini. Ni ile challenges pia tumejikuta ndani.
Mtu ameandika emails kusema withdraw all the students from Uasin Gishu. They were calling us to confirm, is this the position of the government?
Joseph Lelei amewalipia karo wanawe watatu, lakini hakuna hata mmoja amesafiri, lakini bado anaendelea kulipa karo akiwa na matumaini makuu kuwa wanawe wataenda ughaibuni.
Let's be patient and pray for this process. And let's thank God that today we are here with our leaders.
Mkutano kama huu tumeitwa ili tupembelezwe polepole mpaka mkutano wa counties ipite, ndio mambo ipoe. Chungeni hiyo sana.
Unajua hata devolution ikipita, Bii atabaki akiwa governor hii county. Na mimi nitabaki nikiwa senator. Na mimi ni mkaaji. Nitaenda wapi?
Baadhi ya wazazi wamekiri kuwa serikali ya kaunti iliwalipia karo watoto wao wakitumia pesa za wazazi wengine ambao watoto wao hawakuwa wamepata barua za kukubaliwa katika vyuo hivyo.
I am among parents wale mtoto yao alilipiwa pesa. Na so far nimeng'ang'ana, nimelipa around 600,000 kwa sababu tuliambiwa tu refund.
So you see, unajua maneno ya immigration we have no control. Sababu sasa wakireject saa zingine hata hawakupatii reason.
Adui ya hii program kwanza because ya wivu, ati usikie mtoto ya fulani ameenda ng'ambo. Pili, tuko na political interference ndani.
Ni kwa mara ya kwanza wazazi pamoja na wanafunzi wamekutana na viongozi wao ana kwa ana, na wana matumaini kwamba mikutano hii huenda ikawapa suluhu ya kudumu ili watoto wao waweze kusafiri katika nchi za ughaibuni kwa masomo zaidi. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Viwanjani, mabondia wanne wa